Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo, niko na kijana ambaye hataki kukata tamaa kabisa, Omari Leo. Ni kijana ambaye tulimuona hapa kwa Doto, lakini mpaka leo hii yupo kwa Doto na naamini kwamba ipo tu siku yake itafika na ataonekana kama wasanii wengine ambavyo walionekana. Tuko naye tena leo na umependeza sana ndugu yangu swaga. Mambo vipi?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Mzima lakini Niambie kwanza, tuna siku nyingi hatujaonana. Vipi unaendeleaje?
Mimi niko bomba kabisa.
Unamshukuru Mungu au sio?
Yeah,
Swaga kama kawaida, au sio?
ni kama kawaida. Yeah.
Naona unazingatia sana kuvaa kisanii, kupendeza na vitu kama hivyo. Hii inakuongezea nini kwenye mziki wako?
Kwenye muziki wangu kifupi, yani inakuwa kama ninalinda brand. Yeah, ni brand yangu, kwa hiyo lazima niwe vizuri muda wote.
Lazima uonekane kisanii kabisa.
Yeah. Yeah.
Hongera sana. Tuambie, mpaka sasa hivi hatujaona zile promo za hapa na pale za Doto za kama alivyokuwa akimpambania Dogo Rema, hatuzioni kwako, shida nini?
Mi kitu nachoelewa, kila mtu Mungu kamwandikia na kila kitu kinakuja kwa wakati. Kwa hiyo nahisi na mimi kuna wakati wangu utafika, Mungu alionipangia mambo yataenda hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Wakati utazungumza.
Yeah.
Safi sana, kitu kizuri. Lakini pia kuna comment zinakuwa zinaonekana huko mtandaoni zikimuonyesha Dogo Rema kachoka, Dogo Rema hali yake sio nzuri. Zile post ulikuwa unaziona na ulikuwa unajisikiaje ikiwa ni mtu ambaye unamuona kwamba alifika sehemu ambapo mpaka ikakufanya wewe ikakushawishi wewe kuja kwa Doto, afu unamuona anapitia hicho kipindi, wewe unajisikiaje?
Hapana, hicho kipindi hakipo. Sema ni maneno tu ya mtandaoni, lakini Dogo Rema yuko shwari kabisa, anaendelea kufanya tasnia ya muziki. Kwa hiyo yale vile ni vitu tu vya mtandaoni, unaviangalia tu kama vitu vingine unapotezea.
Kumbe ni mambo ya mitandao, hayana uhalisia kabisa.
Mambo ya mitandao, hamna uhalisia wowote. Yeah.
Hongera sana, lakini tunaamini tukikutana na wewe lazima tunasikia ngoma za hapa na pale. Ehe, tupe burudani leo kidogo. Play hata beat hapa tuondoke.
Yeah, na ngoma yangu mpya inaitwa Love
Una ngoma umeshaenda ukarekodi kabisa.
kabisa, imetoka, inaitwa Love.
Inaitwa Love hiyo. Ushaiachia?
Yeah.
Hem, tupatie Love hiyo tuisikilize. Ina sound vipi hiyo tuondoke.
Maisha roni shinda maisha ya shule bro, ndo maana nipo kitami na sakaro, wakati nyemerara mimi niko macho.
Purchase your track today.
Si unajua mwanaume kura kwa jasho, ndo maana natamani kuwa free maso, sema kuwa pata ndo inakuwa so. Maisha ya kitani macho macho, tafuta chako sitamani cha mwenzako, ile bumba bwana itakuwa so. Can you love a shintoi? Can you love a big boy? Can you love a my boy?
Purchase your track today.
Can you love a shintoi? Can you love a big boy? Can you love a my boy? Si unajua nakupenda sana dia, usijefanya chochote ukanikimbia. Moyo wangu mi uko nawe, my mama, mama, mama.
Purchase your track today.
Ukileta mbuli moyo wangu na show za kibabe, usijefosi mtu utafanya nikabe. Tumetoka mbali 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 mi na wewe. Moyo wangu unajua unadunda pia, usijefanya uzani sitaumia, kisa unajua nakuzimia.
Ah, ah, can you love a shentoi? Ah, can you love a big boy? Ah, can you love a my boy? Ah, ah, ah.
Yesai. Nadhani mmeona uwezo wake, ameonyesha talenti yake ambayo Mungu amembariki na amekuwa akipambania kwa muda mrefu sasa. Watanzania mnatakiwa mshike mkono huyu kijana na yeye afikie pale ambapo amekuwa akipatamani. Mtu akitaka kusupporti ngoma hii mpya anaandikaje na anakupataje?
Ya, unaandika Omylo, yani O M Y L O. Omylo, ina ngoma inaitwa Love. Ya, unaipata YouTube.
Hongera sana, lakini pia kuna ngoma zako nyingine
Ya, kuna hii ni track yangu ya pili.
toka ulivyoanza. Hongera sana, lakini video bado,
Ya, video bado.
lakini unategemea kuitoa hivi karibuni.
Na hivi nipo kwenye maandalizi na imani wiki mbili mbele itakuwa tayari.
Kabisa. Jambo kubwa na jambo zuri sana. Hongera. Nini ambacho kwa sasa hivi ni msanii yupi ambaye anakuvutia unawishi kufanya naye kazi?
Ya, msanii, yani in short, msanii ambaye kwa sasa hivi ananipa sana moyo, ananipa moyo kuendelea kupambana ni Diamond. Maana ni mtu ambaye historia yake ya maisha ametokea kwenye maisha ya chini sana mpaka leo hii bado ni mtu mkubwa, lakini bado anaendelea kupambania ndoto zake awe mtu mkubwa mkubwa zaidi.
Kabisa.
Ya, kuona mimi nina ndoto kubwa sana kwenye muziki.
Kabisa.
Kwa ni mtu ambaye namuappreciate sana, namfuatilia sana, namkubali sana.
Hivi hujaomba collab na Dogo Rema kwa Doto?
Hapa tulikiongelea hilo swala, ila nahisi itakuja, maana tuliongelea tukakabidhi hilo swala Doto. Kwa hiyo lipo chini ya usimamizi wake, atatupa jibu kama imekaaje.
Kabisa.
Ya.
Safi sana na jambo zuri. Jambo jingine ambalo ungewaomba Watanzania ukiwa kama msanii ni jambo gani?
Ya, kikubwa ni support, nahitaji sana support zao, ni support ya kupitia kazi yangu ninayoifanya, naamini nitafika mbali, maana kila mtu kaandikiwa hapa duniani. Ya, naomba ni support, naamini nitafika mbali.
Kabisa. Hivyo kunatokeaga wapi kuja hapa kwa Doto?
Mimi naishi Mbezi.
Mbezi ya Magufuli.
Naishi Mbezi Hai.
Ni noma kutoka kule kuja Kinondoni ni kuna gharama, lakini unapambana.
Ya, wanapambania ndoto zangu brother. Ya.
Hakuna kitu chepesi.
Hakuna kitu chepesi kwenye maisha.
Kabisa.
Ya.
Jambo kubwa, wazazi wana support kile wanachokifanya.
Wazazi, kwa sababu mimi nipo huku, wazazi wangu wapo mkoani. Sijawahi kumshirikisha mzazi yoyote. Ila tu ni hivyo, wanajua tu kama nafanya hivi, ila mimi sijawahi kukaa chini nikawaelekeza bwana nafanya hichi na hichi. Naamini yani nilikuwa hisia zangu zinaniambia wenda wasinisupport. Kwa hiyo nafanya tu, wenyewe wametokea kuona bwana, watu wanaambia mwanangu huku njooni muone, wakiona basi hivyo tunashukuru, nao walipokea vizuri wakanisifia. Kwa yani ila sikuwashirikisha.
Kabisa.
Yeah.
Tupe akapera tumalize, kapera tu kawaida tumalize interview.
Ya, hii ngoma nimeimba maisha yangu halisia, nimeimba ugumu wa maisha, nimeimba na mapenzi pia. Maana nakwambia maisha ya roho shinda maisha ya shule bro, ndio maana nipo kitami na sakado, wakati nyemerara mimi niko macho. Si unajua mwanaume kura kwa jasho, ndio maana natamani kuwa free maso, sema kuwa pata ndo inakuwa so. Maisha ya kitaani macho macho, tafuta chako sitamani cha mwenzako, ile bumba bwana itakuwa so. Can you love a shentoi? Can you love a big boy? Can you love a my boy? Can you love a shentoi? Can you love a big boy? Can you love a my boy? Yeah.
Safi sana, mimi niseme ni asante kwa muda wako, na si tupo kwa ajili ya kusupport talent kama za kwenu, kuhakikisha kwamba mnawafikia Watanzania kwa wingi zaidi. Kwa hiyo endelea kupambana.
Asante, shukrani sana brother.
Haina noma. Yes I, mimi naitwa Mr. Map, maana hii ni BinaTv. Mshike kijana mkono, msapoti, hakikisha kuona comment vizuri ili kumtia moyo mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.